Hapo ndio penye tatizo. Yaani watu wengi sana vile Biblia inavyonena na maisha yao wanavyokwenda tofauti. Nashindwa kuelewa kwamba huwa ni nini kinatokea. Yaani mwanamume ameambiwa na Mungu ampende mkewe. Kwa hiyo mwanamume hajui kitu kingine zaidi ya kumpenda mkewe. Mwanamke anachotakiwa kujua ni kumtii mumewe, sio kupenda. Mwanamke hajaambiwa ampende mumewe, ameambiwa amtii. Atampenda kwa kipi? Nani anapendeza? Mwanamume anapendeza? Unaona eh? Mungu ameviweka vitu katika mpangilio mzuri kabisa. Shida watu kwa kujiongeza, watu wanajifanya wanajiongeza. Sasa leo mwanamke amekazana kutaka kuonyesha anampenda mmewe mpaka kunatokea mavurugu kwenye ndoa, kwa sababu ameacha kazi yake aliyopewa na Mungu kumtii mume. Yaani anachotakiwa ni kutii tu anachomwambiwa na mume na anachoelekezwa na mume. Basi shughuli inatokea kwamba anapogeuka yeye kuanza kumpenda mume, wakati mume hatakii kupendwa na yeye, bali yeye anatakiwa apendwe na mume. Na pale mnapoanza mahusiano pia ndio mnajichanganya kabisa. Yaani mwanamke anajitahidi sana kuhakikisha kwamba anampata mwanamume anayempenda yeye, wakati kumbe anatakiwa mpate mwanamume ambaye yeye anamtii, sio anampenda, bali mwanamume yule awe anampenda yeye. Mambo yanaenda vice versa. Hiyo ndio shida inayosababisha mahusiano yamekuwa ni kitu cha ovyo, kimevurugika kwenye maeneo mengi. Lakini watu wangekaa kwenye utaratibu, mwanamke kazi yake ni kutii tu mume wake, hakuna ugomvi ungetokea. Mwanamume kazi yake ni kupenda tu. Kama mwanamume hapendi, basi hata kuoa. Lakini kama amejitoa akakuoa, tafsiri yake anakupenda. Vitu vingine vinavyofuata, wewe unachotakiwa ni kutii tu, alafu uone kama ndoa inakufa, uone kama kunatokea shida. Tatizo mnajiongeza. Hupaswi mwanamke kumpenda mumeo, ni kumtii tu. Mwanamume hapaswi kukutii mke, ni kukupenda tu. Nadhani umeelewa, huwezi kurudia makosa, na ukianza kutengeneza kuanzia leo mfumo huo, hiyo ndoa inarudi uhai na haitakufa tena. Kwa hili.